Hadha yaumun salihun, hii ni siku njema. Hadha yaumun, siku hii, najjallahu bani Israil an aduwihim, ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika historia aliwapa ushindi Banu Israil kutokana na maadui zao. Faswamahu Musa, Mtume Musa akafunga. Kwa hiyo hawa wanaendeleza kilichofanywa na Mtume Musa kutokana na siku hii muhimu kwao ya ushindi wao juu ya maadui zao. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu, fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi Muhammad na haki zaidi huyu Musa kuliko nyewe. Faswama, akaifunga siku ile, wa amara ashabahu bisiyami, na akawaamrisha sahaba zake waifunge. Ukiwa una desturi ya kuishi duniani kama mgeni, tukio kama ile haiwezi likakupita. Hautokubali ukaacha na wewe kufunga siku kama hii kwa vigezo vingi tu. Kikubwa ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliadhimisha. Na kwa nini aliadhimisha? Kwa sababu tu ya kuzitumia zile siku zake chache za kukaa duniani ili zimpatie faida. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika hapa. Na alisema katika hadithi nyingine wazi kabisa, kasema yaumi Ashura ahtasib min Allahi an yukaffira sanata allati qabla. Kama hamjui, anaambia kufunga siku ya tarehe 10 na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yoyote atakayefunga itamfutia madhambi yake yote uliopita. Mwenyezi Mungu na sisi katika aliamrisha watu wakafunga mwaka ule. Wakatokea baadhi ya masahaba wakaambia, ya Rasulullah, huoni sisi tunafanana na Mayahudi wa kufanya kitendo kama hiki? Akaambia basi msijali, mwakani sisi ikifika, mimi naamia, anasema nitaanza na mwezi 10, kwa sababu wao wanafunga 10 tu, mimi nitapata 9 na 10. Na wewe ndugu yangu ulioko hapa ambao nimekutaka leo uondoke hapa hali ya kuwa unajua unatakiwa, maana yake nini? Usipitwe na chochote unachokiona hicho kitakuletea faida katika maisha ya ulimwenguni na kesho akhera. Nakukumbusha jambo hili. Leo ni mwezi 8, funga kesho 9 na 10 kafunga. Ndivyo alivyofanya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza utakuwa umemuiga, lakini cha pili umepata thawabu za kulipa, za kufuta makosa yote ambayo kwamba umeyafanya mwaka uliopita wewe na mimi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo.